Miaka 22 ya utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 inayoelekeza upatikanaji wa maji safi na salama uwe ndani ya mita 400 kutoka kwenye makazi ya wananchi, lakini bado wapo wanaolazimika kutumia saruji na majivu kutakasa maji hayo. Hayo yote yamebainika kwa baadhi ya wakazi wa Mbezi Msumi wilayani Ubungo, huku pia kukiwa na malalamiko ya upatikanaji hafifu wa maji ndani ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Akizungumza na Mwananchi Machi 16, 2024, Latifa Kidegwa, mkazi wa Msumi, anasema kuwa wanakabiliwa na shida ya maji kwa muda mrefu na kwa kuwa eneo hilo hakuna kabisa mradi wa DAWASA.
Naitwa Latifa Hamisi Kidegwa.
Mm.
Tunateseka maji, shida ya maji imekuwa tatizo kwetu, hasa kwa sisi kwa kina mama tunateseka.
Mm.
Kazi zinakuwepo nyingi kutokana na shida ya maji. Unatembea urefu mbali mrefu kwa sababu ya kutafuta maji. Maji tunafanya kuchimba kwenye visima. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kama serikali mtasikia hili swala, mtusaidie haraka tuweze kupata mabomba ya maji kama wengine wanavyotumia maji mazuri na salama. Sisi tunatumia ambayo yanatuletea maradhi kama UTI na maradhi mengine mbalimbali. Yanatuletea matatizo mengi. Maji ya kutumia tu kuchimba kwenye kisima kama mnavyojua yana matatizo, yana wadudu, hayana mfuniko aina yoyote wala nini. Kwa hiyo wadudu wanakuwepo wengi, tunapata maradhi ya aina mbalimbali. Tunaomba msaada wenu.
Subiri kidogo. Zamani mlikuwa mnachimba hapa, mlikuwa mnapataje maji?
Hapa ukichimba unavyoona kama hivi mvua imenyesha, maji yamekaa.
Mm.
Kwa hiyo hapa maji waga yanakaa kwa muda mrefu, yanakaa hapa maji kwa muda mrefu, ukichimba unapata maji.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa kutokana na msikiti huu tulivyopata wafadhili kuja kutujengea msikiti, kwa hiyo ikabidi hapa tuweke kalo la choo, kwa hiyo maji hayawezi kupatikana tena. Lakini ingekuwa sio kalo la choo, maji yangewepo mengi.
Sasa kwa hiyo baada ya hapa sasa mnachukua maji wapi?
Baada ya hapa maji tunanunua ndoo 200 ya chumvi na mengine anatoka kule chini ambapo waliweka madawasco maji, lakini huku kwetu bado hawajaleta. Anatoka kule chini mbali sana, ndoo 100 mpaka 200, lakini ni mbali sana, huwezi kutoka kwa ndoo 5, huwezi kubeba kawaida. Umwe ni mbali sana, urefu mbali sana, wanauza 100.
Mm. Rudia, rudia.
Wengine hawauzi kabisa, wanatukatalia.
200 ni maji ya nini?
Ni maji haya ya DAWASCO ambayo wameyaleta mabomba, lakini yapo kwa kule chini.
Na 500?
500 ni maji ambayo tunaletewa na magari, wananunua watu kwenye matenki, ndio wanatuzia sisi ndoo 500, ndoo kubwa, dumu ukinunua 600.
Mm.
Lakini hayo maji pia sio salama kwa kuyatumia, kwa sababu matenki wanayoyaweka pia hayana usalama vile kusema kwamba binadamu kwa usalama. Tunatumia kutokana na shida ya maji. Wapo ambao wanapata maradhi ya aina mbalimbali kama ni UTI, kwa sababu UTI maji machafu yanasababisha UTI, maji ambayo hayana usalama. Kwa hiyo huwa tunapata maradhi kama hayo, UTI, ugonjwa wa kuibuka tu ghafla, mtu unakuta tu anajisikia ovyo ghafla kutokana na maji.
Mm.
Mtagwelela ni mkazi wa hapa Msumi kwa miaka mingi kwa kweli, na hili tatizo la maji limekuwa ni sugu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba yale maneno ambayo mbunge wetu ameyasema kwamba tunapata maji ndani ya mwezi huu basi aweze kutimia, kwa sababu kama unavyoona ndugu mwandishi, maji tunayotumia ndo haya hapa.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Maji tunayotumia ndo haya hapa. Maji haya unayafanyaje?
Mm.
Ukienda kuogea maji hayafai, ukienda sijui kupikia hayawezi kufaa kwa jambo lolote.
Na
Kwa hiyo maji haya yamekuwa kwanza ni ya mtaroni, na hata ukizunguka mpoto utakuta kuna mapampasi watu wameyatupa, kuna takataka zinatoka barabarani. Kwa hiyo tunakuwa tunapata shida.
mm.
Kwa hiyo tunachokuomba ndugu mbunge, utuletee hayo maji kama ulivyotuahidi, na tunamwomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ili kero la maji kwa hapa Msumi limekuwa ni kero kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kama mnaona kwamba hakuna njia mbadala ya kuweza kufanya, basi tunaomba kama serikali mtumie akili zenu zote, hekima yenu yote, muweze kutuletea maji, kwa sababu hili tatizo limekuwa ni kubwa na ni sugu mno. Ndugu mwandishi, unavyoona haya maji hata kijijini kwetu sisi, ili yawe safi huwa tunatumia simenti, kitu ambacho huwa tunatumia kusafisha maji.
Mm.
Na ukishasafisha hivyo, umesafisha simenti, umesafisha nini, sisi hatuwezi kutumia kipimo.
Mm.
Maana kuna mbunge mmoja aliwahi kusema, si ni waziri, akasema kwamba huwa kidogo kwenye gazeti, lakini sasa sisi hatuwezi kujua kiwango gani unachotumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunaweza tukapata hata matatizo kiafya bila sisi kujua, kwa sababu hatujui, sisi wataalamu wa maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatumia kama majivu, mtu ana labda anatumia gesi, basi itabidi tu atumie Simenti. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunakuwa na simenti zetu za akiba kwa ajili ya maji.
Mm.
Hili jambo limekuwa ni tunaomba mamlaka jamani, ichukue hatua.
Mm.
Hatutaki kuonekana kwenye vyombo vya habari tukiwa tunasema hatuna maji, hatuna maji, kwa sababu tunajua kwamba nyinyi mnaweza kutusaidia kama serikali.
Mm.
Ndio hivyo ndugu mwandishi, tunashukuru kwanza kwa kututembelea kuja kujionea hali halisi. Na hata tukikutembeza mabondeni humu kuna uchafu mwingi ambao umetupwa, ambao yani ya maji yaliyokuwa machafu sana kutokana na vitu vinavyotupwa.
Mm. Okay. Sawa.
Ndio.
Oktoba 6, 2021, gazeti la Mwananchi liliripoti kuhusu kero ya maji kwa wakazi wa Mbezi Makabe na Mbezi Msumi, wakieleza kutumia saruji katika kutakasa maji, hali ambayo inaendelea mpaka sasa. Akieleza kuhusu matumizi ya saruji ili kusafisha maji, Beatrice Mwakafusa alisema kuwa kwa mujibu wa mtandao wa Britannica, maelekezo yaliyopo ni kwamba saruji huwa ina kati ya asilimia 35 mpaka 40 ya chokaa, asilimia 40 hadi 50 ya alumina na asilimia 15 ya oxide za chuma, huku asilimia 6 za madini ya silika zikitumika ndani ya saruji.
Simenti ipo kwa